Nira wanavaa wawili tu, kama unavyoona ng'ombe ni wawili tu, mmoja hapa kushoto, mwingine kulia. Basi haina mahali pa ng'ombe watatu. Sasa matokeo yake ni kwamba kama utakubali kusema mimi Yesu nimekuja nivalishe nira ya kwako tuwe wawili, ujue kwamba sasa Yesu hatakubali kitu kingine chochote kinachomnyang'anya mwenzi wake, pamoja wanavaa hii nira. Akitakuja kitu kingine chochote, na sio akitakuja, na wewe hutaweza kuvaa nira nyingine yoyote ambayo ingekupeleka tofauti na kule ambako Yesu anaelekea. Angalia vizuri sana ng'ombe wanavyolima. Angalia vizuri sana ng'ombe wanavyolima. Na ndio maana Yesu anazungumza mfano unaoeleweka kwa mtu yeyote. Angalia vizuri sana ng'ombe wanaokokota jembe la ng'ombe wanavyolima. Utasikia yule mwenye ng'ombe anaposema, "Hey, simama!" Utashangaa akisimama huyu na mwenzake hana budi kusimama. Hata kama ni ng'ombe mmoja tu, "Hey, we ng'ombe wa kushoto, Kijiko, simama." Kama yule ng'ombe anaitwa Kijiko. Na mwenye jembe akisema, "Hey, we Kijiko, simama," itabidi na ng'ombe sufuria upande wake asimame. Maana wameunganishwa na hii nira. Kwa hiyo akisimama huyu mmoja lazima mwingine asimame. Na ndivyo unavyoweza kutembea na Yesu. Ukishafungwa nira na Yesu, ikatokea chochote cha wewe kujaribu kukusimamisha, hapo ambacho kimetokea kitu, iwe ni simba, iwe ni mtu, iwe ni mnyang'anyi, amekusimamisha, itabidi na yeye Yesu asimame. Itazame ni neema ya ajabu ya Mungu wa mbinguni. Litazame neno la Mungu lenye siri ya ajabu. Yesu ambaye ndiye amevuta, amefungua nira upande huu mmoja na upande wa pili, mnakokota hilo jembe, ikafika mahali yeye Yesu akasimama. Wewe huwezi kuendelea mbele wala kurudi nyuma, itabidi usimame pembeni mwake. Kama ni mguu wa huyu ng'ombe mmoja umetenguka, kama ni mguu wa huyu ng'ombe mmoja umetenguka, ama wakati wakivuta lile jembe pale, kumbe kuna shimo la fuko au kuna kudidimia ardhi hapo. Sasa yule ng'ombe upande huu mmoja amedidimia kwenye shimo, itabidi na yule ng'ombe upande wa pili abakia hapa hapo mwenzake kwenye shimo, lakini hamuondoke, amwache aondoke. Sasa ni wewe huyo, ni mimi. Utafika mahali utapanda mlima umeshindwa kupanda, Yesu atasimama hapa hapo ulipokwamia wewe. Utafika mahali sasa jicho lako linawasha, huwezi kuona mbele, kuna mdudu ameingia, kwa hiyo huwezi kupitia pale ulipokuwa upitie, kwa maana ya kukokota jembe. Itabidi sasa, kwa sababu umeunganishwa na mwenzako pembeni, naye Yesu atabakia pale pale, maana kuna kitu ambacho wewe kimekuzuia, kimeingia kwenye jicho. Ndiyo maana akamalizia, kwa sababu muda wangu hauniruhusu kuendelea mbele. Hilo neno lina mapana kupita kiasi. Ndio akamalizia kusema, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Uko tayari kufanya hivyo? Uko tayari kuwaza habari ya nira? Uko tayari sasa hivi kutokutembea mwenyewe kwenye kitu unachoita wokovu? Wokovu, mimi nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka. Unaweza kumpa Yesu utayari kwamba Yesu, peke yangu la, peke yangu la, peke yangu la. Mmoja akaimba, usiche kabisa, mimi sikuachi. Akaenda mbele akasema, peke yangu la, la, peke yangu la.
Umekutana na wanaokuzuia wengi mno tangu Yesu alipokuita, na unayajua, kwa sababu umekuwa huna yeye ambaye yeye amesimama, ukisimama naye anasimama. Unakwama kwenye maombi, unakwama kwenye wokovu, unakwama kwenye kushinda dhambi, unakwama kwenye kumshinda ibilisi, unakwama kwenye kusoma neno, unakwama kwenye utakatifu, kwa sababu uko peke yako. Na ulipokwama, yule ambaye angekwama pamoja na wewe, angesimama pamoja na wewe, hayupo. Utafikaje safari ya kwenda usikokujua? Utafikaje safari ya kuona uso wa Mungu wa mbinguni usikokujua, nisikokujua, bila kusafiri na yeye mwenyeji? Utakokotaje jembe la utakatifu? Utakokotaje jembe lako la utakatifu la kumzalia Mungu mazao ya utakatifu, zaeni matunda yapasayo toba? Utawezaje bila kufungiwa nira na yeye ambaye ndiye anayejua kilimo na ukokotaji wa jembe la watakatifu? Utawezaje? Utawezaje kupita katika shamba na kulima shamba lenye zege ambayo hailingani na kiwango chako, na pembeni mwako yuko ambaye hilo shamba na zege na milima na mabonde ndiyo kiwango chake? Utawezaje? Utapataje raha nafsini mwako? Wokovu wako utafanikishwaje? Uzima wako utakujaje? Roho wako Mtakatifu utampata wapi? Utakatifu wa Mungu utapata wapi? Hekima na ufahamu wa kushinda dhambi utapata wapi? Anasema njoo jifungie nira yangu, mimi nishaibeba. Hajakaa pembeni na kusema sasa kokota jembe. Anakuambia mimi hilo jembe la kulima njia ya kwenda kumzalia Mungu matunda ninakokota mimi, ila sasa na wewe njoo ufunge upande huu kwa faida yako, ukokote ili jembe ambalo ni pamoja na mimi. Ukishafungwa nira pamoja na mimi, hakuna kitu ambacho kitakugusa. Kikigusa kitu kimenigusa, nami nasimama hapo hapo. Ni watu wangapi wamekwama kwenye kila kitu kinachoitwa kumtumikia Mungu? Watu wangapi wamekwama kila kitu kinachoitwa wokovu wa Yesu? Wamekwama miaka nenda rudi, wamekwama miaka nenda rudi, na hawajui kwamba pasipo Yesu utakwama, huwezi kwenda hatua hata ya kwanza kuanza. Unaona tu kwamba unaweza kufanya kila jambo la Mungu peke yako, unaweza kumcha Mungu peke yako, unaweza kumwomba peke yako, unaweza kumtumikia peke yako, unaweza kumwabudu peke yako, unaweza kushinda dhambi peke yako, unaweza kujiponya peke yako, unaweza kuponya tumbo lako peke yako, unaweza kulelea watoto peke yako, kuangalia mbinu za ibilisi na kuzishinda zinazopita kwa mume, kwa mke, kwa watoto peke yako, kila kitu peke yako tu. Na shetani unaweza tu kumshinda peke yako, na mbinu na kila kitu, na ndoto zinazokuja mbaya, kila kitu peke yako. Ukiumwa na tumbo utaweza tu peke yako, kichwa peke yako, chakula peke yako, mahitaji peke yako, na mbinguni peke yako, na kumwona Mungu peke yako, na kujifufua peke yako. Mwaka wa 2025, siku ya leo Mungu aliye juu mbinguni anakualika. Siku ya leo Mungu aliyoko juu mbinguni, mimi na wewe anakualika. Je, umejiandaa kutengeneza jembe la namna yako, pilao ya kukokota, ya kulima peke yako na kwenda zako? Watu wengi mno, hata wale waliokuwa wanatokea wanaandikwa kwenye kitabu cha uzima, majina yao yanakwenda kuwa deleted. Wengi mno, kwa sababu wanaenda peke yao.